Hii ni stori anaitoa huyu bidada. Bidada alikuwa anamiliki pesa nyingi sana, ni sehemu ya urithi alioachiwa na marehemu baba yake, kwa kuwa alikuwa ni binti wa pekee sana kwa baba yake. Binti alivyoona pesa ni nyingi, kuzimudu peke yake inakuwa ngumu, akatafuta mwanaume na akawa anaishi na mwanaume wake, na akamuonesha hizi mali zote, na akaishi na mume wake kana kwamba mume wake na yeye wote ndo wamiliki wa hizi mali. Binti katikati ya safari ghafla alianza kupata matatizo, akawa anaumwa. Anaumwa nini hatujui, lakini movie inaanza bidada akiwa anaumwa. Sasa kila anavyoumwa kuna dawa ambazo mumewe anamletea, ila hizi dawa kila bidada anavyozidi kuzitumia hizi dawa hazimpi aweni zaidi, ndo anazidi kuwa hoi, anazidi kuchoka kweli. Kadri anavyotumia dawa ndivyo anavyozidi kuchoka, badala ya kupata afadhali ndo anazidi kuwa hoi. Sasa ikabidi aombe aje ndugu yake kwa ajili ya kuja kumsaidia, kuja kumuuguza. Ndugu yake alokuja humu ndani akimwandalia chai, anamwekea na madawa, ambao haya madawa akiendelea kuyatumia anakuwa kama mrahibu wa madawa ya kulevya. Bidada anapitia changamoto kweli, yani hata ndugu yake ambaye amemwamini anaweza akamsaidia kipindi hiki, na yeye pia anaonekana kama si mtu mzuri kabisa. Bidada hali yake inazidi kuwa mbaya, kila akifikiria anaona ngoma ni ngumu. Akanyang'anywa hata simu, mwanaume wake akamwambia asikae na simu kwa sababu inampelekea hii hali inazidi kumwathiri, kwa anatakiwa akae mbali na simu. Akitaka kuongea na simu anamuomba mlinzi wake, anamuomba simu ampigie mtu anayetaka kumpigia. Akachukua simu ya mlinzi akampigia rafiki yake mmoja hivi na akamuomba aje kwa sababu ana kipengele na ana changamoto, na kuna namna ameona kabisa hawa watu wanaoishi nao huenda wanachangia haya magonjwa ambayo yanaendelea kumsumbua na hapati kabisa hafadhali. Amefika hapa shoga yake ghafla mwanaume wake akamzuia na akamwambia eti mwanamke wake amelala amepumzika, hawezi kutoka kuzungumza naye kabisa. Wakati yuko juu anatizama dirishani, huyu alomtaka aje azungumze naye ndo amefika na amezuiliwa asiingie ndani. Mwamba anarudi ndani, anamkuta mkewe kama kalala, kama hajaona kilichokuwa kinaendelea. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea humu ndani? Kinachoendelea humu ndani ni kwamba huyu ndugu yake ambaye pia aliletwa kwa ajili ya kumuuguza nduguye anasimama anasema, kwa nini haufi? Na kuwekea madawa kibao, naamini utakufa, lakini kila kukicha bado ni mzima. Hebu kufa utuache sisi tuenjoy maisha yetu. Aliyeletwa kumuuguza mgonjwa zaidi anachokifanya humu ndani, kamchukua mume wa mgonjwa, wanakula raha tu, huku mgonjwa hali yake inazidi kuwa mbaya. Akiandaliwa chakula anawekewa na madawa humo humo yanayozidi kunyong'onyesha na kuendelea kumfanya aendelee kuwa hoi binti Abani. Binti alikuwa akiona kila kinachoendelea, lakini kwenye namna ambayo huwezi ukakurupuka kwa sababu afya yako haiko sawa. Kwa tayari binti ameshajua kuwa mwanaume wake pamoja na ndugu yake ambaye yuko humu ndani kwa ajili ya kumuuguza, hawa wanashirikiana kivyovyote, wanaweza wakawa na nia mbaya kwangu ambayo huenda inaweza ikaja kuhatarisha maisha yangu. Na ni kweli binti anamwambia mwanaume, kama vipi tumuue tu huyu, tunashindwa kumuua ili tubaki tunamiliki kila kitu, tunaspendi tuishi vizuri. Binti akili kumkichwa, analia kweli, haamini pesa zake, mali zake, lakini ndugu na mwanaume aliyemwamini yuko pale kwa ajili ya kutaka kumdhoofisha, kutaka kumuua ili wao ndo wamiliki vitu vyake. Sasa kumekucha asubuhi, kidada nacho kimevaa kinatoka. Jamaa anamwambia, unatokaje wakati unahudumia mgonjwa? Mgonjwa gani bwana? Usitaki kujifanya kama hujui. Mimi nipo kwenye gari, utanikuta kwenye gari. Kwa hiyo wote wanatoka wanaondoka, mgonjwa anaacha amefungiwa humu ndani peke yake. Walivyotoka yule shoga yake akaja. Sasa huyu si shoga yake tu, ila pia ni assistant wake ofisini kwake. Maana huyu bidada kuna kampuni anayoimiliki alioachiwa na baba yake. Huyu ndo assistant wake. Alipofika hapa bidada akamwambia, humu ndani vitu haviko sawa. Namna ninavyoendeshwa naona kabisa hawa watu wanaweza wakawa na mpango mbaya kwa ajili ya maisha yangu mimi. Naomba tafuta namna yoyote utakayofanya unisaidie, maana nipo kwenye matatizo. Bidada ikabidi na yeye apambane kutafuta namna atakavyomsaidia mwenzie. Wakati hawa wakiwa wanadumisha mahusiano yao humu ndani, wanadumisha mapenzi yao na mipango yao ya kutaka kumuua kabisa, kumuondoa huyu mmiliki wa hizi mali ambaye yuko hoi binti Abani humu ndani. Wasijue tu kuwa bidada naye ameshashtuka, kuna namna inatakiwa ajipambanie.
Akiendelea kulala kitandani akiamini walokuwa hai na afya zao wana uwezo wa kumpambania, huende ikawa ndo kaburi lake hilo. Bidada akaanza kuhangaika, anachukua kisimu, anapiga huku na kule, anaomba msaada ili apate watu watakaokuja kumsaidia. Bidada akapiga simu na akaomba polisi waje. Wakija polisi, vitegwe vinasa sauti na vinasa picha humu ili waweze kubaini mazungumzo yanayozungumzwa humu ndani, huenda yakamsaidia bidada pindi atakapotaka kuwashtaki hawa watu ambao ameshagundua kuna namna, kuna vitu haviko sawa humu ndani. Na kweli wakaagizwa watu wakaja hapa wakajifanya kama ni mafundi. Walivyofika hapa, bidada alitaka kugoma wasiingie, lakini mgonjwa akajikokota akaja akaruhusu waache waingie. Walivyoingia wakatega cameras na vinasa sauti ambavyo hivi wakiamini vitawasaidia katika ushahidi siku likija kubumbuluka. Sasa huyu bidada ameshakaa amefanya mapenzi na huyu mwanaume, amefika wakati mpaka amekuwa mjamzito. Anachokitaka sasa hivi anataka uhuru wake, aenjoy na mwanaume wa ndugu yake. Sasa hivi anamuona ndio mwanaume wake, kwa hiyo anataka enjoy na huyu mwanaume kabisa. Bidada akampigia simu assistant wake akamwambia fanya haraka iwezekanavyo, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya na tunakoelekea sasa hivi kutakuwa kubaya zaidi. Sasa baada ya muda kupita kidogo, kinachokuja kutokea ni siku moja bidada akiwa amekaa na huyu mwanaume wake hapa sitting room, anakuja nduguye na anamwambia eti mimi ni mjamzito na mimba. Kwa swala kufikiria mimi niondoke humu ndani, sitaondoka kabisa. Bidada anajiuliza sasa, wewe ukiwa na mimba na kuendelea kubaki hapa kwangu inahusika vipi? Kwani mwanaume wangu unahusiana na mimba? Ah, mimi sihusiana na kitu chochote. Lakini mwanamke anajua kinachoendelea na mpaka ndugu yake ni mjamzito, anajua mwanaume wake ndo anahusika. Kibinti kimekuja huko chumbani kinanuna, akitaki kufukuzwa kuondoka humu ndani. Mwanaume anamfuata anamwambia shida ni nini? Kwani ulopoke mbele yake kuwa na mimba? Unadhani inasaidia kitu gani? Mimi nilikwambia jua namna gani tunaendelea. Hii dili tuicheze vizuri, tutawini tu, huyu mbona tunamuondoa? Anatoka nje, anamkuta binti alikuwa mlangoni. Binti akamuuliza mwanaume wake, ni vyema uniambie unahusiana na hiyo mimba ambayo binti anayo, si ndio? Mwamba anasema usinihisi hivyo, kwa nini unihisi hivyo? Bidada akaingia chumbani akafunga mlango, hakutaka kabisa kuzungumza na mtu yoyote. Kulivyokucha, akaja mama yake na huyu binti ambaye amebeba mimba humu ndani. Maana yake huyu mama ni mama yake mdogo na yule binti anayeumwa. Kwa hiyo ni mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mama mdogo, yani mtoto wa bi mkubwa na mtoto wa bi mdogo. Alivyofika binti akamwambia mama, muulize mwanao, mwanao ni mjamzito, hebu muulize hiyo mimba alompa ni nani alompa mimba. Binti akaanza kusimulia na akasema aliyenipa mimba ni huyu mwanaume wake ndo alonipa mimba, anataka nifukuze niende wapi wakati nina mimba ya mumewe? Na binti akasema, mama, usitaki kujifanya kama hujui, unajua kabisa mipango ambayo nimekuja kuifanya hapa ndani, kwa hiyo usitaki mimi niongee vitu vingi na nijulikane na mimba, na sitaki kabisa nibanwe na mimba, natakiwa kabisa nipelekwe taratibu, mimi ni mjamzito. Binti akasema, mama, kwa kumbe wewe na mwanao wote mmeshirikiana na mnajua kabisa kuwa huyu ni mjamzito, si ndio? Mwamba anakuja anauliza, mbona kuna kikao hapa siambiwi? Nini kinachoendelea? Jamaa anaambiwa mwanamke wako amesema na mimba yako na mpo hapa ndani, kumbe kila kitu ambacho mnakifanya nyie mnakijua, si ndio? Mama akamwambia, usinilaumu mimi na usitaki kabisa kunipa ubaya mimi, mlaumu baba yako. Unajua maisha ambayo niliishi na baba yako. Sasa huyu mama miaka mingi iliyopita alikuwa ni dada wa kazi wa baba yake na huyu binti anayeumwa sasa hivi. Binti siku anazaliwa, baada ya siku mbili tatu kupita, mwezi mmoja, mama yake alifariki. Baada ya mama kufariki, alikaacha katoto kakiwa kadogo. Dada wa kazi ndo aliyekalea aka katoto. Wakati akiwa anakalea aka katoto, baba mwenye nyumba alikuwaga anaenda, ni kama alikuwaga anapoza, yani ni kama alikuwaga anaula mzigo wa yule binti. Baada ya muda baba akamtimua yule binti kutoka nyumbani kwake. Kwa binti akawa kama ana kisasi na huyu mzee. Baada ya mzee kufariki, binti alivyogundua mzee kafariki, maisha yameshakuwa marefu, siku zimeshapita, akamtuma binti yake aje hapa, ikiwezekana ashirikiane na huyu mwanaume, wampindue huyu binti, ikiwezekana hata wamuue, hizi mali wazichukue, kwa sababu alikuwaga anabakwa zamani na baba yake na huyu binti, na ikapelekea akafukuzwa, hajapata chochote, na alikuwaga akimtumia kingono. Sasa hiyo inahusiana nini na binti? Binti alikuwa amempanga sekretari wake, wakaja polisi wakadakwa wote wakapelekwa. Maana hata dawa ambazo binti alikuwaga akipewa zilikuwa zimewekwa na madawa ya kulevya. Kwa kila akitumia zile dawa anakuwa kama mraibu wa madawa ya kulevya, na sio dawa ambazo zilikuwa zinamsaidia binti ili aweze kupona kutoka kwenye changamoto aliyokuwa anaipitia. Sekretari wake alipambana Akamsaidia binti, kilichokuwa haki yake kikarudi. Watu wabaya wote wakakamatwa, wakapelekwa mikononi mwa sheria ili sheria ikachukue mkondo wake. Kwa nini nimeleta hii kazi? Unapochagua kumwamini mtu, muamini, ila huku ukijua anayepaswa kuaminiwa zaidi ni Mungu. Binadamu ana uwezo wa kugeuka tu wakati wowote. Binadamu ana uwezo wa kukusaliti na kuyasaliti hata maamuzi yake yeye mwenyewe, ila Mungu hawezi kugeuka, hawezi kujisaliti wala hawezi kuzisaliti ahadi zake. Mimi naitwa Joe, hii inaitwa Movie TAMUTZ. Tukutane Movie Bank 1. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bye bye.